White Flower. Hakuna mwanaume zaidi yangu mimi na hakuna mwanamke ambaye ninampenda katika dunia hii zaidi yako wewe. Ninaamini kabisa wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Naomba unisikilize kwa umakini. Sahau kabisa kwenye akili yako kuwa mimi ni mwanamke wa ndoto zako. Mimi sio mwanamke wa ndoto zako. Si unanielewa? Nataka nikuambie jambo ambalo haulijui. Na jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Mimi sasa hivi natarajia kuingia katika ndoa, yaani naolewa. Kwa hiyo sitaki usumbufu wowote, sitaki unisumbue wala kunipigia simu. Sijui unanielewa? Nimemaliza kama ulivyosikia.
Unasemaje wewe? Wewe White Flower.
Bwana, karibu sana.
Ah, nitakaribia.
Ndio.
Nitakaribia.
Ndio. Sasa
Ndio. Na kiukweli jamaa ipo kwa haraka sana. Ndio maana jinsi nilivyokaa hapa mtasoma na majibu mtanipa leo leo. Kwa sababu jamaa hataki kukaia kabisa katika ndoa yake.
Sawa. Basi ngoja nisome hapa maana nyie washenga nyie. Huyu muuaji nani kwanza?
Hakuna kijana mmoja hivi ambao anakaa mitaa ya mzee burudani pale. Kijana mmoja mstaarabu, mtanashati.
Mimi nafikiri atakuwa hana akili timamu.
Kwa nini?
Wewe mshenga uko serious kweli na hili jambo? Eh? Yaani mimi nakaa hapa nasoma barua, nafungua barua ya uchumba. Binti yangu anataka achumbiwe. Kweli kwenye barua kuna 1000. Hii si kahawa hii. Eh?
Sasa
Mimi nasoma nini sasa hapa? Yaani sio sasa. Mimi nasoma nini hapa? Wewe yaani wewe unaona wapi? Yaani kufunga uchumba unarua unaweka buku. Buku jamani, kweli buku.
kwa hiyo ameweka buku tu.
Sasa masiana, maana hii buku ulione ama inakuwaje? Huyu mtu wako sio muuaji. Na kama tu kwenye hii barua ya uchumba kaeka 1000, mimi mahali niandike kiasi gani? Hii sidhani kama iko sawa. Ujinga sana huu. White Flower. White Flower.
Abe baba.
Hebu njoo. Kaa chini hapa, kaa. Sasa nisikilize binti yangu. Unamwona huyu? Huyu ni mshenga. Amekuja hapa kuleta barua ya posa dhidi yako. Lakini sasa cha kushangaza, mimi nafungua hii barua nasoma, nakuta ndani yake kuna shilingi 1000. Kweli binti yangu? Ina maana umeamua kunizalilisha kiasi hiki? Hata kama unaona unatembea na wanaume wote unakosa mpaka unaletea wauni namna hii?
Hapana baba, mwanaume wangu mimi hawezi kutoa 1000. Labda umuulize vizuri umshenga.
Unamsingizia mshenga kama nimetikitia hela mahali, hela barua. Nisikilize mzee wangu. Sawa? Kiukweli mwanaume dakika buku. Si unaelewa? Sijachukua hata senti 100 katika hiyo buku.
Kaeka buku.
Buku si ndio hiyo baba mkwe?
Sasa hizi ni dharau. Mama White Flower. Hapa kuna mwanaume. Si unaelewa? Na kuanzia sasa hivi ni bora ubaki hivyo hivyo. Lakini kwa mwanaume huyu kama tu hii barua katoa buku, mimi mahali niandike shilingi ngapi?
Hapo sasa.
Hapa kuna mwanaume na kwa staili hii binti yangu hautaweza kuolewa. Yaani dalili kabisa zinaonyesha kwamba hapa mna muuaji. Wewe kweli kwenye barua chumba unaweka 1000, uliona wapi? Hii siku kuzalishana, yaani anaweka hela kahawa. Sasa bwana, unasikia? Ili barua lako ile mpelekee huyo huyo. Na ndoa hakuna. Nenda kumwambia huyo kijana wako.
Sasa na buku.
Buku ya nini?
Baba,
Sasa sisi tandika nyoka hao.
hebu ngoja kwanza nimpigie simu.
Huyo mjinga mwenzio. Wewe kunizalisha mimi huyo?
Alo. Waalaikum salaam. Hivi ni kwa nini umenizalilisha hivi? Yaani unaleta buku kweli?
Umeleta 35,000?
Leta hiyo simu, leta hiyo simu. Wewe kijana. Unaongea sasa na baba wa White Flower, baba yake mimi. Huyu mshenga amekuja hapa na barua unaifungua hapa na kuta ndani kuna 1000. Hivi uko sawa kweli wewe kijana? 35,000?
Ameitoa wapi hiyo 35?
Mimi nimekuta buku bwana. Ni nini sasa? Humu umeweka buku.
Buku kabisa.
Ndio, yeye yupo hapa. Sawa, sasa nakupa dakika 5 tu. Uwe hapo umeshafika. Puzi wewe.
Amesemaje?
Huyo kijana sasa kaeka 35,000. Sasa inakuwaje?
Shenzi sana. Yaani anajaribu hata kumuongopa baba mkwe. 35 aitoe wapi huyu vijana? Hali yake yenyewe ya ukunga, maskini ya Mungu akijikuna atoka unga. 35 imekaa kwenye mfuko gani? Na mimi siondoki mpaka aje hapa. Au tujue kama kaeka 35 au lakini baba mkwe na samahani.
Nini?
Niko mbona nauliza msalani wapi hapa?
Ah, msalani. Msalani huu mlango ulioingilia, ukitoka hapa mkono wa kushoto unaikuta hapa maliwato.
Naomba unisikie hiyo.
Lakini huyo mtu anakuja huyo.
Ah, usijali.
Sasa nini ya nini?
Ah, nisubiri. Naenda chooni mara moja sasa wewe utaingia utaika wapi?
Subiri.
Yes, anakuja.
Anakuja ndio.
Sawa. Tutajua sina mnafiki. Haiwezekani mnafiki.
Chooni mkono wa kushoto hapo. Mkono wa kushoto hiyo ukiingia.
Ah, huko. Eh. Basi, sawa.
Haya.
Baba.
Odi jamani.
Karibu. Ndio huyu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, kaa chini. Sogea hivi, sogea hivi. Kijana, wewe ndio unataka kumchumbia binti yako?
Ndiyo babu.
Sawa, sasa hivi wewe ukinitazama mimi unaona mimi sawa na babu yako eh?
Kwa nini unasema hivyo babu?
Yaani haiwezekani wewe unaweza unakuja hapa na barua yako, mimi nakaa chini, nafungua, nasoma, napoteza muda wangu kwenye barua unaweka shilingi 1000 kijana. Hivi wewe kweli muuaji wewe kweli?
Bamkwe, hapana. Mimi ninachokudhibitishia nimeweka 35,000 kwenye barua. Hata Mwenyezi Mungu anajua. Sikuweka buku mimi. Mshenga kaja nimemkabidhi 35,000 kwenye barua.
Ni sasa nisikize kijana. Hapa binti yangu huwezi ukamuoa kwa hizi bukubuku zako.
Kwanza bamkwe, huyo mshenga yuko wapi?
Kaingia msalani.
Cha msingi hapa cha kufanya tumsubiri aje atuambie 34,000 ameiweka wapi.
Samahani baba. Ila baba, yule mshenga alikuwa ananifuatilia muda mrefu sana. Ina maana yeye mwenyewe alikuwa ananitaka. Itakuwa ndo kafanya tu mbinu zake ili mimi nisiolewe na huyu.
Sasa kweli binti yangu leo una akili sasa kweli? Sasa Yesu alikuwepo hapa, mbona kusema kama alikuwa anakutaka? Kijana, kweli una uhakika umeweka 35,000?
Ndiyo bamkwe, mimi nimeweka 35,000 humo. Nashangaa niko kule mnanipigia simu ni kuna 1,000. Hata mimi kwa akili yangu siwezi nikaweka 1,000 kwenye barua.
Kwa hiyo unataka kuniambia yeye kachukua 34,000 mimi kaniachia buku mbu, si ndio?
Ndiyo bamkwe, mimi nimeweka 35,000 humo.
Ah, sasa sikilize. Mimi naenda kuifuata 34,000 yangu. Nisubiri ni hapa hapa. Mimi naenda kufuata 34,000 yangu. Nisubiri.